Tatu wa zamani wa hazina ya NGY Igembe North wamefikishwa katika mahakama ya Meru wakikabiliwa na mashtaka manane ya ufisadi yanayohusiana tu na madai ya ubadhirifu wa shilingi milioni 4.8 za fedha za umma. Washtakiwa hao Pauline Waruguru Mwangi, James Muroki Usobie na James Ndonjira Mtonkai wamekana mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 4 kila mmoja, huku wakitakiwa kuwa na mdhamini wa kiasi kama hicho. Kesi hiyo itatajwa tena Agosti 5, 2026 kwa maelekezo zaidi ya mahakama.
An offense of corruption contrary to Section 47A 3 as laid with Section 48 of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act Cap 65 of the laws of Kenya. On 4th December 2014, at Igembe North Constituency in Dale Town in Meru County within the Republic of Kenya, being the fund account manager of Igembe North Constituency Development Fund, the chairman, treasurer, and the secretary of Igembe North Constituency Project Management Committee, respectively, conspired to commit a corruption offense, namely to defraud Kenya shillings 4,800,000 only. Being public revenue set aside for purchase and installation of Morone transformer.
Persons ought to and are entitled to be admitted to bond terms which are commensurate to the charges preferred. Guided by the bond bail policy, it is my view that a bond of Kenya shillings 4 million for each accused with one surety will be commensurate in the prevailing circumstances. It has been indicated that the prosecution intend to amend the charge sheet. I order that they do so at the next mention, which will be in 7 days.
Tukielekea sasa